On air, kwa hivyo ukisimama kule kidogo picha zinaleta mkanganyiko kidogo. Kwa hivyo ndugu yangu Edwin, tulikuwa tumemaliza kipindi cha actors, lakini kuna mmoja wa wananchi humu nchini ambao wametajika sana ambaye amewasili baadaye na tungependa tumpe nafasi aweze kuzungumza. Sijui unaweza kutupasha habari hiyo?
Asante sana ndugu yangu Zedi. Tunapoangalia miongoni mwetu tuko na watu tajika, na huyu mtu tajika ambaye tunataka tumkaribishe sasa hivi alikuwa ni mmoja kati ya wale producers wa vipindi katika televisheni zetu, ambaye ni mtu ambaye kama hujawahi kumwona then labda unaishi nchi nyingine tofauti. Kwa hivyo wakati huu nataka nimkaribishe dada yetu Lulu Hassan.
Lulu Hassan, karibu mbele, Lulu Hassan.
karibu Sana. Karibu, karibu,
karibu mbele.
Lulu Hassan, tafadhali unakaribishwa.
Mtangazaji wetu mashuhuri sana.
Unakaribishwa ili ukaweze kunena pamoja na sisi. Umeunganisha kikundi hiki hadi hapa ambapo Asante sana.
Asante.
Naomba usonge hapa tafadhali, karibu hapa ili ukaweze kunena pamoja na sisi.
Lulu Hassan, karibu sana. Unaweza kumpa Lulu Hassan kipaza sauti. Pole kwa kumpoteza mwenzako wa karibu sana. Tunakupa nafasi ukaomboleze mwenzako.
Habari zenu? God is good and all the time. Na kidogo mtaniruhusu kidogo niweze kusoma jumbe ambayo tumeweza kuiandika sisi kama wanafamilia, ndugu, dada na rafiki wa Winnie Bwire almaarufu kama Dida wa Sultana, tukiwa tumeandika sisi wote kutoka kampuni yetu ya Jiffy Pictures. Lakini leo kidogo mtaniruhusu niongee Kiingereza tukiwa na Sultana hapa pia. Naomba nimwongelee Dida kidogo.
Tumekuruhusu dada yangu, tumekuruhusu.
As we gather here to honor the life and legacy of our dear human Winnie, it is an honor to write this tribute to a colleague who was a darling to us, a sister and a daughter. In whatever role we knew her, she stood apart as someone very special. Winnie joined our family when we launched the Sultana series in 2021, where she landed herself the role of Dida. Winnie was not only exceptionally talented, but also an invaluable member of our film family. Her portrayal of Dida in our production Sultana left an indelible mark on all who had the pleasure of watching her perform. Winnie brought the character of Dida to life with a depth and authenticity that was truly remarkable. Her dedication to her craft was evident in every scene, every line, and every moment she spent on set. She had a unique ability to infuse characters with a blend of strength, vulnerability, grace, making her performances unforgettable. Her talent was matched only by her work ethic, and her contributions to Sultana were nothing short of extraordinary. Beyond her exceptional talent, Winnie was a beacon of hard work and discipline. She approached each role with a level of commitment and professionalism that set a high standard for all of us. Whether it was an early morning shoot or late night shoots, Winnie was always prepared and willing to go the extra mile to ensure that her performance was perfect. Her dedication to her craft was an inspiration to everyone on set, and she consistently pushed us all to strive for excellence. Winnie Bwire Dubi's legacy will live on through her incredible body of work and the countless lives she touched. While we mourn her loss, we also celebrate the remarkable person she was and the enduring impact she had on our lives. Winnie will forever be remembered for her exceptional talent, her unwavering dedication, her bravery, and her kind and caring heart. It was a privilege, Mama, for us to have been a part of Winnie's life. Although much too short, hers was a life well lived. Our thoughts and prayers are with Winnie's family during this difficult time. Labda niseme tu